Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi leo tutakwenda kuangalia kifungo cha mamlaka. Tutaomba tu huu muda ubakia na kuomba tu sana, ila tutakuwa na kitu ambacho kinatuongoza katika maombi. Leo ni siku yetu ya 46, tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kifungo cha mamlaka. Kila kitu kina mamlaka zake. Ndoa, familia, jamii, taifa, ziko mamlaka. Ziko mamlaka za ndoa, mamlaka za familia, jamii, taifa, kanisa pia ina mamlaka zake. Mahusiano pia ina mamlaka zake. Uchumi, kila kitu kina mamlaka zake. Na ndiyo maana hata pia katika Biblia imeongea kuhusu habari ya watu kuwa na mamlaka. Kwa Ibilisi akija, cha kwanza ambacho anafanya anazichukua mamlaka zako, anazifunga. Ibilisi akiingia kwenye ndoa, anaingia afunge mamlaka za ndoa, familia, jamii, anazifunga. Mamlaka ikifungwa, unakosa kila kitu, kila kitu, kila kitu unakosa. Ukiwa na mamlaka, kila kitu unakipata kwenye hilo eneo. Naomba tuanze tu na mstari wa Mathayo 28 mstari wa 18 na 19. Hebu tusoma hapo, soma
Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa 18 na 19. Soma.
Yesu akaja kwao akasema
Yesu akaja kwao akasema, ndiyo, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na
Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu
basi enendeni mkawafanye mataifa yote
basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa, hapo hapo tuishie.
kuwa wanafunzi.
Haleluya. Mwanzoni Yesu alikuwa hana mamlaka hapa duniani, lakini alipopitia yale majaribu na kuyashinda akapata mamlaka za wapi? Za mbinguni na duniani. Mamlaka unazitoa wapi? Mnisikilize vizuri hapa. Mamlaka unazitoa wapi? Mamlaka unazipata pale tu unaposhinda majaribu yako duniani au mbinguni. Narudia tena vizuri, mamlaka haziji hivi hivi. Mamlaka zinakuja kwa kuyashinda majaribu uliyokuwa nayo. Jaribu lako la ndoa ukilishinda tu, pale pale mamlaka inaingia kwako. Jaribu lako la familia, la jamii, la taifa, la uchumi, la afya, ukilishinda tu mamlaka inakuja. Jaribu la kanisa, kanisa likishinda tu jaribu lake hilo, basi mamlaka zinakuja. Haleluya! Kwa hiyo kuna watu wana mamlaka duniani lakini mbinguni hawana, yani kiroho hawana. Kuna watu wanazo mamlaka za roho duniani hakuna, na wengine wanazo za rohoni na za duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutaomba hapa sasa Mungu aweze kutupa mamlaka. Tumalizie Efeso 6 mstari wa 12. Paulo anasemaje hapa? Soma.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka
Mm-hmm. Bali ni juu ya falme na mamlaka.
na mamlaka.
Umeona eh? Kwamba kuna ushindani hapa wa ufalme wa giza. Paulo anawaambia watu hivi, basi nyinyi anzeni kwanza na kupata mamlaka za nini? Za rohoni. Msianze na mamlaka za duniani, anzeni na mamlaka za rohoni. Kabla haukutafuta mamlaka ya dunia, anza kwanza na nini? Na ya rohoni. Unaianzia wapi? Lazima ushindane na nani? Na falme au na mfalme au na mkuu wakuu wa giza, na uwashinde. Ukiwashinda tu, mamlaka unazo za rohoni na hata pia za dunia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumalizie Mathayo sura ya 12 mstari wa 29 uone jinsi ambavyo watu wanashughulikia mamlaka. Soma, malizia hapa, alafu niseme mimi maono hapa.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye
Ama awezaje mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu? Ndiyo,
na kuviteka Vyombo vyake,
Na kuviteka vyombo vyake,
asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka Nyumba yake.
ndiyo nyumba yake. Sawa. Yesu hapa anasema nyumba inapovamiwa, cha kwanza anaanza mwenye nguvu. Nisikize vizuri hapa. Yamkini kwenye ndoa baba ndo mwenye nguvu. Ibilisi akivamia ndoa anaenda kwanza mfunge baba kwanza. Yamkini kwenye hii ndoa mwenye nguvu ni mama, mama ana nguvu ya uchumi. Ibilisi anakuja anamfunga yeye kwanza ili awe fukara. Baada ya hapo ndio watekwe. Narudia tena, anayefungwa sio dhaifu, anafungwa mwenye nguvu. Ibilisi akija hapa huduma ya Kristo, hatafunga kila mtu, anaangalia huduma ya Kristo ni nani mwenye nguvu. Kama ni mtumishi hapa Stephen Jacobo, kuwa na uhakika wote wataachwa, wote wataachwa. Atakuja anishambulie mimi ili iweje? Nifungwe. Maana najua hivi, nikimfunga tu huyu mwenye nguvu, kanisa hili nalichukua, nalichukua. Katika hali yako ya uchumi, nani ambaye unamtegemea kuzalisha katika hali yako ya uchumi? Yule ambaye ana nguvu ya kuzalisha uchumi, Ibilisi akija anamshika yeye. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Narudia tena kwa mara ya mwisho, anayefungwa ni mwenye nguvu. Shetani hashughuliki na watu dhaifu hata siku moja. Ukienda hata kule kwa wale watu wale ambao wanawaita Illuminati au wale Freemason, hata pia wale ukienda kule kwao ili ujiunge, cha kwanza wanaangalia una nguvu wewe. Hawachukui mtu ni mtu, una nguvu. Hata Mungu mwenyewe hachukui vidhaifu, anachukua vyenye nguvu. Mungu mwenyewe pia hachukui vidhaifu, anachukua wenye nguvu, wenye pawa, wenye mamlaka. Ndio maana yule ambaye hana mamlaka, Yesu anakuja sasa, anampa mamlaka za mbinguni na duniani ili aurithi ufalme wa mbinguni. Hata Mungu anachukua wenye nguvu. Hata mimi pia naongea hapa, nachukua wenye nguvu. Ukiwa mdhaifu, nitakusaidia udhaifu wako uwache, ukutoke, ili uwe na nguvu. Kwa sababu gani? Vita ni vikubwa sana duniani hapa, vita ni vikali. Hatuwezi kwenda vitani na mtu dhaifu. Mtu anakuwa mwoga mwoga, mtu anakuwa hana nguvu. Shetani huwezi kumshinda kama hauna nguvu. Anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na nini na neno la nini la ushuhuda. Huwezi kumshinda shetani kama hauna nguvu. Anasema nayaweza haya yote katika yeye anitiaye nguvu, sio kwa yule ambaye ana nguvu. Bwana asifiwe sana. Hata pia watu wenye pesa, wenye mali, angalia tu, wana nguvu. Kuna mahali wana mamlaka, kuna mahali wana mamlaka. Ndio maana sifa ya kwanza ya kufanikiwa kwa mwanadamu, achana na hela kwanza, achana na maisha kwanza, tafuta mamlaka za maisha. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapa, nizungumze unabii. Naomba niishie hapa kwa leo, nizungumze mambo ya kinabii hapa. Nimeonyeshwa usiku kwa mkia leo, na kabisa nitaongea kwa mafumbo, nitaongea kwa mafumbo, ingawa sio makali sana, lakini mtanielewa tu vizuri. Bwana amenionyesha ndugu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa muda mrefu sana huko wa utotoni. Nikamwona yule kijana akiwa ana hali za uhuni. Nikisema uhuni si naeleweka eh? Ana hali zile za uhuni, ukorofi, lakini akawa ameshika kama viupanga fulani hivi. Wale ambao mmeangalia zile filamu za ninja, kuna kama visu fulani hivi huwaga wanavisongesha hivi, viko hivi kama X hivi, vina makali. Kwa hiyo yule kijana akawa ameshika vile visu, kwa hiyo akawa anavamia mahali kwa mamlaka, alafu anachukua, na alikuwa ni mhuni sana yule kijana. Lakini bwana akaniambia hivi, Huyu kijana uhuni wake wote kwa sababu ana nini? Ana silaha. Mnyang'anye silaha yake, chukua vile visu alafu nipeleke kwa nani? Kwa mwalimu. Basi kweli kweli nikafanikiwa, nikachukua vile visu baadhi yake kama ushahidi, alafu nikaambia na visu hivi naviwasilisha kwa mwalimu, maana yalikuwa ni mazingira ya shule. Bwana asifiwe sana. Yule kijana nikaona kabisa akawa yani ameishiwa nguvu kabisa, na pale pale yule kijana akabadilika akawa mwema. Kwa nini? Kwa sababu silaha zake nimezichukua, na kabisa nikamwambia silaha hizi nampelekea nani? Mwalimu, mwalimu wa shule, mwalimu wa darasa. Bwana akaniambiaje? Sasa hapo umemaliza, njoo sasa nikuonyeshe sehemu ya pili. Sehemu ya pili nikaona ndugu mmoja, kwa sura sijamtambua, lakini ni mtu mwenye mamlaka kubwa. Nitumie neno hilo nafikiri, mwenye mamlaka kubwa huyo mtu. Kumbe kwa mimi kudhibiti hawa wahuni, kumbe mimi namuingizia nani pesa yule kijana ambaye alikuwa ana mamlaka iliyo kubwa. Lakini sasa cha ajabu, yule kijana au yule ndugu ambaye alikuwa ana mamlaka kubwa, zinaingia pesa nyingi, lakini akawa anatoa vihela vidogo, yaani mahali penye kutoa labda milioni 100 anatoa shilingi 30,000 au 20. Lugha rahisi, yeye alikuwa ni muhuni aliye mkuu, alikuwa ni mkorofi aliye mkuu. Alafu baada ya pale nikaona kawa amenifunga kitambaa cheusi hivi machoni kwamba nisione, lakini sikuwa peke yangu, na wengine pia nikaona wakiwa wamefungwa machoni wasione, upofu wa ili wasione. Bwana akaniambia nakupa nafasi hii hapa moja, naomba ili nisiliseme, lakini kwenye tafsiri nitaongea vizuri hapa. Nini maana yake? Nini maana yake? Niliwaambia ukiota uko shuleni, shule maana yake ni eneo la kanisa au ni kanisa au eneo la ibada, kwa sababu Yesu alikuwa ana wanafunzi wake, wanafunzi walikuwa na Yesu na Yesu alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo ukiota uko shule, maana yake hiyo ndoto inahusiana na mambo ya kanisa. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, wale ambao hamjui kutafsiri ndoto, shule ina maana kama tatu, lakini maana iliyo kuu kibibilia, shule ni kanisa. Kanisa ni nini? Kusanyiko la watu wanaofundishwa maneno ya Mungu. Kwa hiyo kijana ambaye alikuwa rafiki yangu wa zamani alikuwa ana silaha, alafu ile silaha nikamnyang'anya nikiwa shuleni. Yaani kanisa lina uwezo wa kuchukua silaha zote mbaya kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jamii, kwenye taifa. Kanisa lina uwezo huo, lakini kumbe kanisa linapodhibiti maovu, sijui niache. Kumbe kanisa linapodhibiti maovu linatoa msaada, linamsaidia mtu au linawasaidia watu, lakini hawa watu hawafanyi yale ambayo yanampendeza Mungu. Bwana akaniambia acha, acha, akaniambia acha. Haya, kuna watu kabisa wametiwa upofu, hawaoni, na waliochangia kuwatia watu upofu wasione ni sisi watumishi wa Mungu. Tena mimi hapa kabisa nisijiweke, ni watumishi wa Mungu.
Kuna watumishi wa Mungu Tanzania hapa wamewatia watu upofu. Narudia tena, kuna watumishi wa Mungu Tanzania, wachungaji, mitume, maaskofu, manabii, walimu, wainjilisti, watu wa prayer, maombi, wamewafunga watu macho wasione. Kuna vitu wanavifanya kana kwamba ni vyema, lakini vinasababisha mamlaka fulani iamke iwafunge watu macho. Ni bora mtu Bwana asifiwe sana. Naomba mengine hapa nisiyaseme, tutaomba tu, sawa eh? Tutaomba tu kwa ajili ya kushughulikia mamlaka. Jana nilikuwa naomba kuhusu habari ya uchumi, Bwana ndio akanifunulia kuhusu kwenye eneo la financial, eneo la fedha. Nilikuwa naomba kuhusu habari ya uchumi wa kifedha wangu mimi na watu wa Huduma ya Kristo hapa. Ndio usiku nikaonyeshwa hayo kwamba watu fedha zao zimeshikiliwa na mtu mmoja ambaye ana mamlaka kubwa ameshikilia, alafu kwenye zile hela anaangalia zile hela ambazo ni mbaya mbaya, anachambua mbaya mbaya, ndo anatoa, anazitoa, anazitoa, anazitoa. Kwa akizitoa ndio sisi tunaokota, tunaokota, tunaokota. Na kabisa huyo kijana ana nguvu kweli kwenye roho kabisa, nimemuona ni kijana ambaye sio mnene, amenyoa kama panki fulani hivi, kanyoa panki fulani hivi, na sio mrefu sana, ni mtu tu wa wastani kwenye kimo ni kama futi tano point kama pointi tatu pointi nne hivi. Huyo kijana nimemuona kabisa yupo, ambaye ndo ameshikilia fedha za watu, fedha za watu wa Mungu. Naomba nisongee location, lakini ndio ambaye ameshikilia uchumi wa watu wa Mungu walioko wapi sijui, lakini ndio huyo ameshikilia fedha. Watu wamshiki fedha, mnahangaika, kumbe kabisa kuna kijana anadhibiti. Haleluya! Naomba tuombe, naomba tuombe tu, tuombe. Haleluya! Sema, ee Bwana Yesu, ninajikomboa kwenye kila mamlaka za giza kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, komboa kila mamlaka kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba leo unikomboe kwenye ile mamlaka iliyo kubwa iliyoshikilia fedha zangu, iliyoshikilia uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko mbele zako, naomba nikomboe ile mamlaka iliyo kubwa iliyoshikilia uchumi wangu
Sema mamlaka ya kuzimu iliyotuma mtu kuja kukamata hali yangu ya uchumi, sema kuanzia sasa naivunja hiyo mamlaka, ianguke leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
iliyotuma
Sema wewe kijana uliyetumwa na kuzimu kuja kukamata watu katika uchumi wao, kuwateka watu katika chumi zao, sema siku ya leo Bwana yu juu yako, Bwana yu juu yako kwa jina la Yesu. Sasa anza kuomba, anza kuomba kila mmoja, anza kuomba mamlaka ambayo imeshikilia hali yako ya uchumi, imeshikilia fedha yako. Hebu anza kuomba katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kijana uliyeshikilia
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, ile mamlaka iliyokamata, ile mamlaka iliyoshikilia hali yako ya uchumi, leo ikuachie kwa damu ya Yesu, leo ikuachie kwa jina la Yesu, leo iachie kwa damu ya Yesu.
fedha zetu, leo Bwana, leo Bwana shikilia watu leo itie kwa jina la Yesu mahali popote iwe kwa mamlaka, achia
Mamlaka ya kuzimu iliyoachilia mtu, iliyoachilia wakala aliyokamata, leo iachie kwa damu ya Yesu, leo iachie kwa damu ya Yesu, iachie kwa damu ya Yesu.
leo achia kwa jina la Yesu.
Huyo kijana aliyekamata uchumi wako aachie, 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 aachie.
Wewe unayeshikilia uchumi wa watu leo kwa jina la Yesu,
Mashakantorianda rabasika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Sema wewe utekae maisha yangu siku ya leo, ninakuondoa kwa jina la Yesu.
Wewe utekae maisha ya jina la
Bwana awe juu yako, Bwana awe upande wako, ashughulike na wewe, ashughulike na wewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaharibu mamlaka ya kuzimu iliyoshikilia afya yangu, iliyoshikilia familia yangu, iliyoshikilia kanisa. Mamlaka ya kuzimu, sema siku ya leo ninaiharibu, ianguke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja mamlaka hiyo, ivunjike sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba hapo ulipo, endelea tu kuomba hapo ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Navunja kila mamlaka sasa, mamlaka iliyosimama siku ya leo ninaiharibu, naiharibu, naharibu mamlaka iliyokaa kwa ajili ya uharibifu, kuharibu familia, kuharibu ndoa, jamii, uchumi, afya, kuharibu kanisa katika jina la Yesu,
Leo tunakuangusha kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, inaharibu ya mamlaka, iharibike, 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 haribika, haribika, haribika katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la
Haleluya. Naomba tuombe kwa ajili ya kanisa letu hili la Huduma ya Kristo lililoko hapa Arusha. Utaomba kwa ajili ya hasa ili eneo. Naona kuna uchawi ambao umeingia. Kuna mtu ambaye kabisa ameambiwa afanye ishara fulani. Ni kitu cha kawaida, lakini kinatengeneza uchawi kwenye kanisa. Kuna hali ambazo zikiwekwa mtaani zinafanya watu wamwache Mungu. Kwa hebu tuombe kwa ajili ya kanisa hili hapa Arusha, lakini pia na video na audio. Hebu tuombe Bwana aweze kuhusika. Mamlaka za giza ambazo zimewekwa kwa ajili ya kushughulikia kanisa letu, basi Bwana akashughulika nazo sasa. Sema kila mamlaka iliyowekwa na wachawi kwa njia ya moshi, kwa njia ya mvuke, kwa njia ya mafundo, kwa njia ya vumbi, sema siku ya leo hiyo mamlaka iliyowekwa kwa njia ya moshi, kwa njia ya mafundo, kwa njia ya vumbi, kufukizia mtaa, kufukizia nchi, kufunga kanisa, sema siku ya leo, siku ya leo ninaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mamlaka iliyowekwa na wachawi kwa njia ya kwa njia kwa njia kwa njia ya hiyo mamlaka iliyowekwa kwa njia ya kwa njia kwa njia ya kupitia kupitia kwa jina kwa damu
Sema kila madawa yaliyofanywa, madawa ya kichawi ili kufunga roho wa Mungu asifanye kazi katika nchi hii ya Tanzania, sema huo uchawi siku ya leo na uharibu kwa damu ya Yesu.
ya
Hiyo mamlaka ya kuzimu, ya kuzimu iliyojenga uchawi, sema siku ya leo ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, kila uchawi, uchawi wa uvumba siku ya leo na uondoa wa mafundo katika jina la Yesu, na uondoa, na uondoa, uharibike, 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 uchawi wa harufu uharibike, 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 uharibike,
Leo nitauondoa
toka, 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 toka
unaopitia moshi kuharibu kanisa, kuharibu familia
kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Haleluya, amen. Basi naomba tukae, tukae tu, tukae wote. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Uendelee kuomba, uendelee kuomba. Ni kweli tuko kipindi cha nyakati za mwisho na mambo ni mengi, mengine kwa nyakati hizi siwezi kuyazungumza kwa sababu ya nyakati hizi, na Bwana amenipa kunyamaza, ingawa kuanzia mwakani kuna mambo nitaweza kuyaongea hapa ya kinabii, lakini pia nitakuwa nayaongea kwa namna ya hekima au kwa namna ya mafumbo. Kwa hiyo watu tujiandae tu, tujiandae katika hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibada ya mwaka mpya itakuwa saa ngapi? Taifanya Kesho yake sio usiku tena, kesho yake jioni tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu tu basi. Jioni, yaani tarehe 1 jioni ya saa 11 ibada tu ya kumshukuru Mungu, tumemaliza basi. Najua kabisa Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuwezesha na utavuka salama.
Amen.
Alafu jioni saa 11 tutamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2025, lakini pia kuomba kwa ajili ya mwaka 2026 ukawe ni mwaka mwema, mwaka baraka. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu pia za kiroho. Kanisa letu lipo kwenye matengenezo. Shukuru kwa ajili ya sadaka ambayo tumeshika mkononi mwetu kwa ajili ya hazina hizi, yule aliyokuwa nayo, hata yule pia ambaye hakujaliwa kuwa nayo. Bwana ukambariki, Bwana ukamwinue, Bwana ukamponye, Bwana ukamfungue kwa zile mamlaka za giza katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen.
Amen.
Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii. Siku ya kesho tutaendelea. Kesho ni siku ya 47, tuko ukingoni. Bado siku ngapi? Siku nne. Bado siku nne. Alo tayari? Ndio, bado siku 3 tumalize maombi yetu ya siku 50. Binafsi nimemwona Bwana akitenda, Bwana akitenda makubwa sana hapa, especially hapa Arusha. Nimemwona Mungu akitenda, Bwana akitenda mambo makubwa hapa Arusha. Haleluya. Haya, funga macho yako niahirishe mpaka kesho. Baba, asante kwa ajili ya baada ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa Arusha, watu wa audio, watu wa video na hata pia kule YouTube. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuinue, Bwana ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Bwana Yesu pia sema nasi usiku huu kwa njia ya ndoto, lakini pia Bwana tupe fahamu, tukumbuke yale ambayo Bwana wakusemesha kwa njia ya ndoto, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen.